Ni ndege aina ya Beechcraft King Air 200 ikifika katika uwanja wa Nyaribo, na takriban saa 6 kasoro dakika 12 ndege hii ikatua ikiwa imebeba abiria, miongoni mwao wakiwa Waziri Joe Mucheru, Katibu Mkuu Nicholas Muraguri, Naibu Gavana Caroline Karugu na mbunge Ngunjiri Wambugu. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akifika kushuhudia historia, kufupishwa kwa safari ambayo kwa kawaida huchukua mtu saa 2:30 sasa ikiwa fupi kabisa,
They tell me it has taken them only about 25 minutes.
na gharama ya usafiri ikiwa ni shilingi 3,000.
And that will include refreshments.
Kuanzishwa kwa safari za ndege kutoka Nairobi hadi Nyeri kunakisiwa kuwa kutaimarisha biashara zaidi na kadhalika kukuza utalii.
We would bring out our maize to dry them because there was really no activity. It's an absolutely exciting day for us.
Around every commercial airport, there's an economy that grows. So for me, that is what is exciting me.
Naye Waziri Mucheru akisema usafiri wa ndege utaimarishwa kote nchini.
This is just the beginning. We want to expand these services across the whole country.
Ndege hii ikiashiria safari fupi kutoka kaunti ya Nyeri kwenda Nairobi na pia inafungua nafasi za biashara katika kaunti hizi mbili. Martin Munene, Nipashe nikiwa kaunti ya Nyeri.